Naitwa Mama Joyce Kisha, ni mwalimu wa neno la Mungu lakini kwenye eneo la vijana. Mwanzoni nilianza walimu wa watoto wa kike, lakini sasa hivi naona na vijana wameingia. Huduma yangu inaitwa Daughters and Sons of Jerusalem. Ya huduma hii nilianza tu, sijui kuna watu wanafahamu mambo ya wito. Nilielekezwa tu kwamba kutokana na labda na challenges mbalimbali ninazoziona nikiwa mwalimu, nikiwa mtumishi, kwamba nijikite sana kwenye eneo la vijana. Lengo hasa la huduma hii ni kuwasaidia vijana, sio kwamba wapate habari za shuleni, kuwa madaktari, elimu ya vitabu. Hapana, ni kuwasaidia ili wanapopata elimu au wanapoelimishwa kitu fulani waweze kuwa vijana ambao wanaweza kuwa productive, kwa sababu tumeangalia katika jamii ya sasa hivi vijana wanasoma ndio, lakini wanaharibika kwa namna moja au nyingine, wanashindwa kuwa focused. Kwa nikipokea kesi nyingi sana katika ualimu wangu, mambo ya kuachana, mambo ya nini, na unajua ninafundisha masomo magumu sana, chemistry na biology. Kwa hiyo unakuta mtu anamuuliza kwa nini unafeli? Nilikuwa namuuliza kwa nini unafeli? Anakuambia madam, nina challenge ya mahusiano. Katika age ndogo tu, form 2, form 3, form 4. Kwa hiyo nikaanza kuongea nao na kuwasaidia matatizo mbalimbali. Ndio Roho Mtakatifu akaniambia sasa unahitaji kunitumikia katika eneo hilo. Kwa hiyo nilianza kwenye social media kama nilivyosema, nikaanza kuwa na rekodi viclip vidogo vidogo, naweka kwenye YouTube, kwenye Instagram, kwenye TikTok. Nikashangaa within 8 months nina ma followers 4,000 na sasa nikasema nao ni nini? Nikasikia kwamba sasa anza kuandika. Hapa mbele yangu na vitabu viwili. Hivi vitabu nimeviandika kwa topics ambazo nilikuwa nikifundisha na challenge mbalimbali. Kitabu cha kwanza hiki hapa, Principles of Love for Marriage. Hiki kitabu sio kwa waolewaji, ni kwa sababu kwamba vijana wanafanya mambo ya ndoa kabla ya ndoa. Sasa wafanyeje ili kusudi yale mahusiano wanayoyajenga yawafikishe kwenye hatima hicho wanachokifanya. Kwa hiyo ndani humu hamna mambo ya kuolewa. Humu kuna mambo mtu akikwambia ndio, unasemaje ndio na hapana. Huku kuna mambo ya kwamba utamwangaliaje kwamba mtu ni mdanganyifu, anakwambia nakupenda kumbe hakupendi kweli, na mambo mengine pia.
How to fall in love.
How to fall in love in a profitable way. Sasa baada ya hapo nikaona kwamba sasa ni mambo gani binti au kijana awe nayo ili aweze kuvuka salama. Nikatengeneza kitabu kinaitwa Nguzo Nne za Kijana Anayetamani Kufanikiwa, kwamba awe na nini, nguzo gani zitamsaidia ili kusimama aweze kufanikiwa katika maisha yake katika ulimwengu huu ambao umeharibika na una udanganyifu. Kwa hiyo vitabu viwili hivi ambavyo nimeviandika, siwezi kusema nimeviandika kwa namna gani, na sijawahi kuandika vitabu, but out of nowhere Mungu amenisaidia. Tuje kwenye siku ya leo. Kama nilivyosema, kongamano hili ni mwendelezo wa kile ninachokifanya kwenye YouTube na TikTok. Niliona kwamba niwakusanye vijana sasa wote ambao wananifollow, ambao wananiuliza maswali kwa simu, niwatoe kwanza vyuoni. Kwa hiyo hapa nilifanya ile visiting ya vyuo. Nimeenda CBE, nimeenda Decohas, nimekuja pale na UDOM, nimekwenda Hombolo, nimekwenda Mipango usiku katika fellowship zao za usiku. Nikawaeleza mimi ndo fulani, wakafurahi sana. Sasa nataka nitengeneze kitu ambacho kitawakusanya pamoja. Kwa hiyo kongamano hili ni la vijana wote ambao ni kutoka kwenye vyuo, baadhi ya vyuo. Na najua baada ya hapa kitu kitakwenda kuwa kikubwa. Najua kitu kitakwenda kuwa kikubwa. Sasa hivi sija include sana watu wanaotoka kwenye mitaa. Ninataka na vijana walioko kwenye mtaa wangu waje. Vijana walioko kwenye magrupu si nini wote waje, ambao wako mtaani, ambao hawako vyuoni. Lakini kwa hii turn up hii imenipa picha sasa. Ninaona kwamba okay, lazima nifanye effort fulani, niongeze nini, nipunguze nini, ili niweze kuaccommodate wote. Kupitia huduma hii ninategemea kujenga familia zilizo bora, sio bora familia, madaktari, mainjinia, elimu ambayo hawaipati kwenye vyuo, ambayo hawaipati kwa walimu wa academics, wanaweza kuipata hapa na wakawa watu bora katika jamii. Asante ndugu mtangazaji.
Sawa. Wapo vijana ambao tuseme kwamba wanakabiliwa na tuseme changamoto za masuala ya uzinzi, tuseme vijana kama hawa pengine wanakutana nao na namna gani ambavyo unawasaidia, na tatizo linakuwa ni nini hasa mpaka kupelekea kijana ashindwe kutulia labda kwenye mahusiano ama kwenye ndoa?
Ndio. Asante ndugu mtangazaji. Ndio, ni swali zuri sana kwa sababu challenge nyingi zinatokea, lakini vijana hawa wanatakiwa kuwa bora, waweze kujenga familia zilizo bora. Kwa hiyo mimi kitu cha kwanza wanakifanya ni kwanza kumcalm down kijana, ajue kwamba makosa ni sehemu ya maisha. Unaona?
Na hata kama ameenda kwenye extreme gani, bado anao uwezo wa kuwa productive. Kwa nani? Kitu cha kwanza ambacho tunakifanya ni elimu. Kama nilivyokuambia, mimi nimeanza 2019 kufungua YouTube channel, kufungua TikTok, kufungua, ukiangalia utaona vijana wanavyo follow na wananiuliza maswali. Kwa hiyo kwa njia hiyo naweza kuwajibu. Lakini pia nina group la WhatsApp ambalo nimelitangaza pia, nitalitangaza pia. Wanajoin pale kila Jumamosi saa 2 usiku huwa na train. Nina topics na train na huwa na waruhusu warudi inbox. Mmeona hiyo panel pale, mtakuja kuwahoji watu ambao nikiona kitu ambacho sikiwezi, kwa mfano afya ya akili, mimi sio mtaalamu. Kwa hiyo namtafuta huyu Madam Sanga, namwambia ndugu yangu, kuna shida moja, ninaona huyu mtoto anahitaji changamoto ni nani, lakini kupitia mimi wanasaidika. Jambo jingine ni elimu tu ya kawaida. Mimi huwa hata nikiwa stand nasubiri daladala, nikikutana na vijana wawili watatu lazima niwaulize, wewe ni nani, wewe ni nani, umeingia kwenye ingia, mimi naitwa Madam Joyce Kisha, naomba ujoin group langu. Ana join na wengi wanasaidika sana. Tukiweka hapa ushuhuda watakwambia wamesaidika sana. Mwingine anakuambia mimi nilikuwa nimeshataka kuacha shule. Mwingine anakuambia nilikuwa nataka kujiua. Watu wengi sana walikuwa suicidal. Tena kuna mmoja alikuwa suicidal yuko Marekani. Ni wameniconnect naye. Unaona? Kwa hiyo nimekwenda hivyo na mafollowers wangu hawako Tanzania tu. Sasa hivi wako Burundi, wako Rwanda, wako Kongo. Kwa hiyo kupitia social media, unajua sasa hivi dunia imerahisishwa, eh? Kuna mitandao, kuna nini. Kwa hiyo kupitia hiyo ninawasaidia vijana wengi. Lakini pia mlango uko wazi. Ninafanyaga counseling kila saa 2. Hapa nikiwa hapa kuna watu wamenipigia wawili. Nikamwambia leo niko kwenye kongamano. Kesho saa 2 nipigie. Naweza nikaongea masaa hata mawili na mtu mmoja. Najua wanasaidika kwa sababu feedback anazipata. Mwingine anakuambia mimi nataka kuniacha. Sio mume wake, boyfriend. Kwa najaribu jinsi ya kumtoa kwenye hayo mawazo ili kusudi afanyeje, awe focused. Pamoja na hizi semina najua nitaendelea sana na sana na sana ili kuwafungua zaidi.
Kuna kitu najibu kwenye hawa vijana wanaokuwa wazinzi, wanapenda uzinzi, hawataki kutulia. Nini ambacho pengine wanadhani kinapelekea wao kuwa hivyo na msaada wao ni upi?
Okay. Nimefundisha pale nikasema mambo ya lifestyle. Lifestyle ya sasa hivi ni sophisticated katika mambo ya technology. Unajua hakuna kitu kinaua kama mitandao ya kijamii. Sawa eh? So najua sababu mojawapo ya kijana kubobea ni mambo anayoimpart katika kichwa chake. Ukiangalia kwenye YouTube nimetengeneza clip inayosema unaweka nini kwenye kichwa chako, unalisha nini ubongo wako. Kwa hiyo mimi ninawaasa vijana wajitahidi sana kulisha ubongo wao vitu ambavyo ni right, kwa sababu kwanza wana nguvu na ni watu ambao hawajashika, hawajajua kwamba nishike nini niache nini. Matokeo yake wanapenda kuact, wanapenda kupractice. Unaona eh? Kwa hiyo vijana ambao tayari wameshabobea, it is never too late. Wajiwekeze katika kujifunza. As long as amejua uzinzi, ameshaingia, lakini uzinzi ni nini? Ni kitu kibaya kitampeleka mara pabaya. Lifestyle, marafiki wanaomingo nao, exposure mbalimbali. Ameona sijui mwanamuziki fanya kitu fulani na anataka kupractice. Kwa hiyo ajifunze vitu nilivyofundisha leo. Nimefundisha habari ya lifestyle, unasikia nini na ovyo zote hizo, unaona mambo gani yamekuzunguka, unaona marafiki gani, unasoma nini, unasikiliza nini. Kwa hiyo akijitoa katika hiyo kakuni, uzinzi hautachukua nafasi ndani yake. Na wale ambao wameshabobea, kuna spiritual nani, vitu vingi sana. Kama ameshaingia pepo la uzinzi kabisa, tunamuombea, hamna shida, tunamuombea. Lakini education is power. Tunaamini katika elimu. Kijana ukimfundisha vizuri na madhara anayoyaona, tumesema ukimwi, tumesema magonjwa ya hepatitis B, tumefundishwa hapa. Kijana anaogopa, ataona kwamba uzinzi sio kitu kizuri. Mimi nina imani katika education anaweza kutoka vizuri.
Madam, kazi nzuri. Vipi sasa ushiriki wa serikali kuwaona watu kama nyie ambao mnatoa elimu kwa vijana? Inawezekana elimu mnatoa bure, ni moyo. Serikali ina mchango gani kwa watu kama nyie?
Na hapo hapo pia ukizingatia kumekuwa na wimbi la mitandao, vijana wengi sana wanatokana na serikali, wanatokana na viongozi.
Okay. Kwa sasa mimi hapa niliposimama, niwaambia hili kongamano langu ni la kwanza. Sawa jamani? Mimi nina intention yangu ni kufika kwenye hizo social, nimewaambia hapa nimechukua vyuoni, lakini intention yangu, kiu yangu ni kuconnect na taasisi za kiserikali ambazo zina nani vijana. Nafikiri kupitia hii media mnaweza mkanisaidia kuniexpose. Okay? Nina kiu sana vijana wa kila dini, kila kabila wafikiwe hii elimu, kwa sababu hatuwezi kusema kwamba tunajenga taifa lililo bora wakati vijana mmomonyoko wa nani. Lakini pia ninatoa wito kwenye vyombo vinavyodhibiti Habari za taarifa, wajitahidi sana kuelimisha matumizi mazuri ya mitandao. Unaona, kwa Tanzania tuna bahati kwamba Facebook iko wazi, TikTok iko wazi. Nimesikia nafikiri Facebook haifanyi kazi, sio kwamba sio nzuri, lakini wameona kwamba inatumika vibaya. Kwa hiyo kuwepo na measures, kuwepo na mechanism za kusaidia vijana, kwa sababu wao wanatumia tu, wao wanaona kama fashion, lakini kuwepo na moderate ya matumizi mazuri ya mtandao. Ila mimi niko tayari kutumika kama kuna taasisi ambayo iko legal ambayo inapenda kunitumia kuwafikia vijana, niko tayari, niko tayari.
Leo tumeanza hapa, vipi, kuna mwendelezo tena kongamano kama hili au tumeishia hapa, tutarudi kwenye mitandao?
Hapana, mwendelezo hapa ndo tumeanza. Hapa nitafanya tathmini kwa sababu vyuo vyote nilivyowaita wataniita kwenye makongamano yao wenyewe kule vyuoni. Lakini pia nina session nyingine wakati wa kufunga shule. Labda niko pia kwa watoto wadogo. Unajua msingi foundation, kuna watoto ambao form teenager. Nimegundua kwamba ndio wanaoharibikiwa zaidi. Nimewahi kufanya semina moja, niliitwa kanisa moja la Moravian Arusha. Watoto wa kuanzia 12 waliniambia vitu nikashanganyikiwa. Wakaniambia matumizi ya carrot, matumizi ya cucumber, matumizi sikuwa najua P2 sio na nini. Nikaona kumbe nahitaji kufanya semina kuanzia chini. Kwa hiyo nina mpango kwenye mwezi wa 6 na mwezi wa 12 wakati wa holidays kuandaa camps za siku tatu tatu kwa ajili ya watoto ambao wako mashuleni. Lakini pia kongamano kama hili mwezi wa 12 tutafanya tena, Mungu akipenda, kwa sababu pia na finance na nini, tunajua tena nimetoa mwenyewe kutoka kwenye mfuko wangu, na pia na watu wachache ambao wamenisupport. So kama ulivyosema ile ya government, naita wito jamani, hii taasisi ni kubwa, naomba kama kuna watu wanawiwa kusaidia kutengeneza kitu kikubwa, niko tayari tushirikiane, tuwafikie vijana wetu katika jamii yetu.
Yangu naitwa Sofia Samson Sanga, mimi ni mtaalamu wa afya ya akili kutoka Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, kwa kifupi MUHAS. Leo niko hapa Dodoma kwenye hili kongamano kubwa kabisa la vijana wa kike na wa kiume ambalo limeandaliwa na Madam Kisha, Joyce Kisha, ambaye ni mkurugenzi wa huduma inayoitwa Daughters and Sons of the Kingdom, I think. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ajili ya kuwakusanya hawa vijana na mabinti kwa sababu ya kuwapa maarifa. Tunamshukuru kwa ajili ya huo wito na hiyo huduma ambayo amekuwa nayo kwa ajili ya vijana wetu, na tunaamini kabisa kwamba ndani ya haya mafunzo ambayo tumekuwa tukitoa kuna vitu vya maana sana ambavyo watavipata na vitawasaidia katika maisha yao ya sasa hivi na ya baadaye. Kipekee mimi binafsi nilikuwa nazungumzia mambo ya afya ya akili, na wakati nikizungumza nimejaribu kuwafunza vijana kwamba mafanikio yao katika maisha yanategemea sana afya zao za akili. Na kulingana na tafsiri ya Shirika la Afya Duniani ambalo limegawanya afya ya akili katika sehemu tatu, kila sehemu inazungumzia jinsi ambavyo hawa vijana wanaweza wakafanikiwa au wakafikia malengo yao ambayo wamejiwekea. Kwa mfano, tunapozungumzia sehemu ya kwanza, uwezo wa kukabiliana na changamoto za maisha ya kila siku, manake ni kwamba hata unapoelekea kwenye mafanikio kuna changamoto kadha wa kadha utakutana nazo. Sasa namna gani ya kukabiliana nazo inategemea afya yake ya akili mtu ikoje. Lakini sehemu ya pili ikawa inazungumza kuhusiana na uzalishaji, uwezo wa kufanya kazi na kuzalisha, ambapo endapo afya ya akili ya huyu mtu iko vizuri, basi anaweza akafika kwenye hiyo njia ya mafanikio yake kirahisi sana na akafanikiwa kama ambavyo amejiwekea malengo au mapambano yake katika kufanikiwa. Sehemu ya tatu ilikuwa inazungumza kuhusiana na mambo ya uhusiano na jamii inayomzunguka huyu kijana. Kwa hiyo anapokuwa shuleni, anapokuwa kazini, anapokuwa kanisani, ana jamii ambayo inamzunguka, anapokuwa kwenye makongamano, ana jamii, ana watu wanaomzunguka. Kwa hiyo sasa hii jamii inaweza ikawa na mchango gani kwenye mafanikio? Ni pale ambapo anajua jinsi ya kuhusiana, anajua jinsi ya kunetwork, anajua jinsi ya kutambua nani awe naye, nani asiwe naye. Kwa hiyo haya yote mwisho wa siku yanajumuisha mafanikio ya kijana wetu. Kwa hiyo wito wangu kwa vijana ni kwamba waangalie afya zao za akili kwa sababu zimebeba hatima ya mafanikio yao.
Mkishagundua mtu ana shida ya afya ya akili huwa mnampa msaada gani?
So matibabu ya magonjwa ya akili au changamoto za afya ya akili yanapatikana, yako matibabu ya aina nyingi, lakini wataalamu wa afya ya akili wako nchi nzima kwa sasa hivi.
Kwa mfano kwa Dodoma tunayo hospitali yetu ya afya ya akili ya Mirembe, ambapo pale kuna wataalamu, kuna madaktari bingwa wa afya ya akili, kuna wauguzi wabobezi wa afya ya akili, kuna clinical psychologist au wa saikolojia tiba, tunao watu wa tiba kwa njia ya kazi. Wote hao ni kwa ajili ya kusaidia katika swala zima la afya ya akili. Lakini katika mikoa mingine pia hatuna hospitali kubwa kama Mirembe, lakini kwa mfano tuna hospitali za wilaya na za mikoa ambazo tayari zina wataalamu, zina wauguzi na madaktari ambao wanaweza wakatoa hiyo huduma. Kwa hiyo mtu anapohisi kwamba anapata hizi changamoto, kama yuko kwenye mikoa hii, basi aende kwenye vituo vya afya vya karibu. Lakini kama anashindwa kwenda kwenye vituo vya afya ya karibu, kuna peji za watumishi wa Mungu, kuna peji za watu ambazo ziko kwenye mitandao ya kijamii ambazo zinaeleza namna ya kukabiliana na changamoto. Particularly mimi nikiwa mtaalamu wa afya ya akili, kuna namna nimekuwa nikifanya therapies kupitia mitandao ya kijamii, nimekuwa nikitoa elimu. Kwa hiyo mtu anapofuatilia hizo peji za au hizo kurasa za mitandao ya kijamii anaweza kupata msaada zaidi. Lakini kama yuko kwenye hospitali kubwa kama Mirembe ambayo iko karibu, ni vizuri akafika hospitali, au Muhimbili hospitali ya taifa, ni vizuri akafika hospitali. Ya, njia ni nyingi kwa sababu wataalamu ni wengi wapo.
Sasa kumekuwa na changamoto hizi za kimahusiano hususan kwa vijana. Je, hizi nazo zinasababishwa na afya ya akili? Tunashuhudia matukio mbalimbali, wengine wanauana na kufanyiana vitendo vya kikatili. Hii nayo inaweza ikawa inachangiwa na tatizo la afya ya akili.
Ni sawa kabisa, kwa sababu afya ya akili kama nilivyozungumza mwanzo, uwezo wako wa kukabiliana na changamoto za maisha ya kila siku unatafsiri afya yako ya akili. Endapo unahisi umefikia changamoto ambazo unaona solution yake ni kusitisha uhai wako, manake ndio wale tunaona wanajiua, wanajirusha kwenye gorofa au wanaua wengine. Na maana ameona jinsi ya kukabiliana na changamoto ya kimahusiano, amuue mpenzi wake, au jinsi ya kukabiliana na changamoto ya kimahusiano, labda yeye mwenyewe ajiue. Kwa hiyo mostly, yani nyingi zinahusisha changamoto za afya ya akili.
Ninaitwa Mindface Jonas Chaula. Kwa neema ya Mungu ninamtumikia Mungu na ninahudumu katika chuo cha elimu ya biashara CBE, na leo hii kwa neema ya Mungu tumepata mwaliko wa kushiriki kongamano hili la vijana ambalo kwa kweli nina imani kabisa wote ambao wamefanikiwa kufika kwenye kongamano hili, ninaamini kabisa wamebarikiwa na kuna vitu vingi ambavyo wamejifunza. Tumekuwa na mada mbalimbali, hususan tulikuwa tuna mada ya afya ya akili, lakini general ilikuwa ni unlocking the treasure within you. Katika topic hii au katika mada hii ambayo tuko nayo kwenye kongamano hili la vijana hapa, nina imani kabisa linakwenda kutusaidia hususani kwa sisi wanafunzi ambao tuko vyuoni, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo wawezeshaji wetu wametufundisha mahali hapa, na elimu hii ambayo tumeipata hapa leo hii, maana ni mara chache sana watu wenye huduma kama hizi kutoa huduma kama hizi. Nina imani inakwenda kusaidia jamii, inakwenda kutusaidia hata sisi katika mazingira ambayo tunayaishi.
Majina naitwa Zenorina David, ni mtoto wa huduma ya Son and Daughter Jerusalem Ministry ambaye inaongozwa iko chini ya Madam Joyce, Madam Kishai. Ndio.
Tumeona elimu hii imetolewa, namna gani ambavyo mmepokea elimu hii ambayo imetolewa na madam?
Elimu inayotolewa na Madam ni elimu muhimu sana kwa jamii inayonizunguka. Elimu hii ninapenda kuitumia kwanza kwa vijana wenzangu, kwa sababu nimekuwa na changamoto sana, hata watu wengine wakuuliza imewezekanaje, nawezaje kuingia kwenye ndoa? Yaani yule mtu anatamani kuingia kwenye ndoa ila haelewi vile vigezo vya yeye kuwa kwenye ndoa, kama mwanamke anafanyaje, kama mwanaume afanyaje. Kwa sababu kwa kupitia elimu hii tunaweza tukawaambia vijana wenzetu kwamba ndoa sio hisia, bali ni mabadiliko, ni kama taasisi. The way unavyoenda kwenye ndoa ni kwa ajili ya kuijenga hatima yako. Kwa hiyo tunaenda kuwafundisha vijana wenzetu kwamba anapoingia kwenye ndoa ajue zile principle kwamba ana mtu aina gani, anaingia kwa mtu aina gani, atasimama na mtu aina gani, na je yule mtu atamsaidia hatima yake au atabomoa ile hatima ambayo ameitiwa.
Wito wako kwa vijana?
Wito wangu kwa vijana ni kwamba madamu kuna neno alilongelea kwamba wana juhudi katika Mungu lakini hawana juhudi katika maarifa. Tumekuwa sasa hivi ni watu wengi ambaye yani unakuta vijana wengi Wanakazana kwamba kwa Mungu, kwa Mungu. It's not tu kwa Mungu au kureceive kanisani, but tunahitaji yale maarifa tunavyoingia katika kanisa au katika yale mafundisho ambayo yanafundishwa na watumishi wa Mungu, kwamba yale mafundisho tuyachukue, tuya practice ili yalete matokeo kwenye maisha yetu.
Naitwa Rachel Richard Kasele, ni mwanafunzi wa CBE, yani College of Business Education, Dodoma Campus. Well, leo tumekuwa na semina nzuri sana ambayo tumejifunza mambo mengi. Tukiongelea jambo hili, lakini pia tutatumia chachu gani au vitu gani ili tuweze kufikia mafanikio yetu. Jambo ambalo nimejifunza au naweza kunarrate kwa sasa ni jambo la kutokufuata mikumbo kwa marafiki ambao tupo nao vyuoni au hata manyumbani.
Namna gani unakwenda kutumia hii elimu ambayo umepata kuwasaidia vijana wengine ama kuwashauri?
Elimu hii nitaenda kuitumia kuwashauri wanavyuo wenzangu, lakini hata watu mbalimbali, hata kama si tengeneza groups mbalimbali, tengeneza clubs mbalimbali za kuempower watu ambao vijana ambao wanadhani wamechelewa, ambao wanaona wamepotea, muda bado upo. Yeah.
Wito wako ni upi kwa vijana?
Wito wangu ni kwamba sisi tunaweza, lakini hatuwezi hivi hivi bila Yesu aliye hai, na tuweke juhudi katika yale tunayoweza kuyafanya na tunatamani kuyafanikia katika maisha yetu.